Gachagua, tulikuona umeenda Kitengela Sunday na nilikuambia kuna viongozi tutarudisha kwa store waendelee kukaa hapo kwa sababu hatuuzi. Parashina hawezi kuja, hakuja. Nilikuambia kwa sababu huyo na maendeleo wako mbali na anataka kufanyiwa kazi na hii serikali mpaka 2027, na wewe unataka watu wa kutusi Ruto mpaka 2027. Hakuna ajenda ingine. Mtu mwingine hata ukienda Narok, although sijui utapelekwa na nani huko, Orpuya Martin Kamwaro oye na ore logira advice Orpuya ndo duakante huyo ni kama amerudi, alipiga hesabu mbaya. Sasa we kaa na hiyo squad, unajua kura yenyu mnaomba na ati Kasongo aende, you know that is the only thing. Hata hamuendi kuambia yes Ruto aende, alafu eh? Na mimi naulizanga mimi kama Sangida, wewe unasema utafanya mtu president saa 2 asubuhi, si wewe basi unaweza kuwa kabla hata asubuhi kitu saa 12 umekuwa president. Anyway, niko na swali. Wewe unasemaga ati wakati Ruto alikuwa anataka kuuza Bomas, ukuwa kwa cabinet, ati ukamwambia ukafanya hivi, ukasema hii staki, na unaita Kindiki Mr. Yes. Wewe before uimbichiwe, tutafutie video moja ukiambia Ruto sitaki, tafuta. Juu zile video sisi tuko nazo siko kwa kila mahali, ni wewe ukisema hii serikali ni ya shares Mount Kenya, karibu hata uletee watu wa Mount Kenya hasara, waonekane watu wabaya. Eh? Hata hao watu wa Mount Kenya huku wai waletea hao hao wa Mount Kenya, tutafutie tu moja. Hata nyinyi wenye mna support Gachagua, tafuteni video moja Gachagua akiwa deputy akitetea mwananchi. Hadi sasa umekuja jangwa kutaka tulipe tax na wewe hey. Sasa ndio unataka tukusikilie huruma. Imagine huruma Masaini hakunaka. Huruma yetu inakuwa deadly. And I told you kura ni ya watu Raila na Ruto. I told you. Wewe utadanganywa na hao wa jamaa. Wewe huwezi pata kura Masaini Samburu, like I swear kama utapata. Tafuta video moja Gachagua juu tusikue basi. Tafuta video moja ukiwa deputy president ukitetea mwananchi. Tafuta. Ujue hata nyinyi wa Kenya sijui Wakenya mnajirushaka kwa moto alafu mnalia. You elect kiongozi mbaya alafu mnakuja kulialia hapo. Eh? Na sisi tunaangalia Ruto kwa kitu moja. Tangu Ruto achaguliwe hakujai kuwa na kiangazi Masaini. Kuna nyeshaka tu, na sisemi Ruto ndiye analeta mvua, na si pia sijasema ate Ruto ndiye ako na nuksa hajalete. Bora bora kunyesha, sisi wa Masai bora ng'ombe ipate nyasi. Na huyu Ruto tangu achaguliwe hakuna kiangazi. Hakuna kiangazi. Sisi bora kunyesha, bora kunyesha. Lastly, Wakenya wenzangu, kuna kitu imeshinda barabara. Kuna kitu imeshinda bei ya unga. Hata unga iende 1000. Kuna kitu imeshinda maendeleo yote ile ile. Kitu inaitwa peace, amani. Venye tulikuwa tunaishi Wakenya, Mkikuyu, Masai, Jaluo, how we used to live together. Because wewe Gachagua, wewe ulikuwa unasema Mount Kenya, Mkikuyu mwenye ako Narok na alivotia William Ruto mpaka dakika ya mwisho, huyo ulimuweka wapi? Huyo ulimuweka wapi? Hata kama Mount Kenya ndio walikuwa na 90, huyo Mkikuyu saa hii unaenda Kitengela kumuomba, wakati ulikuwa una represent one region. Huyo Mkikuyu mwenye saa hii unataka kumisuse, chagulia watu wa Kajiado kiongozi mubaya, ulimwekanga wapi ukiwa deputy? Ulimweka wapi? Saa hii ukikuja Rongai, halafu unaenda wewe, kazi yako tu ni church, badala uende uombe Mungu, unaenda tu church ndio muende mfanye siasa. Si muende tu church msikize mahubiri na mtoke bila hata kuongea. Eh? Yaani you are just invited now. Mapasta siku hizi hata nyinyi si mtu akuja kanisa venye sisi tunakujaga tusikize neno, eh? Tusikize tu neno. Wanasiasa muende tu church msikize neno, mtoe sadaka muende, eh? See, we go to that direction, going church with a purpose.
Si ati kwenda tu ati ndio sasa uende uattack the current government. Sasa unataka hii watu wa Kenya watusi serikali, ehe, na wewe uko na hela. Ehe, wewe kwako kuna lami tu. 2027 na hata hatujui wewe hata 2027 usimami. Wewe unakuja kupoteza watu. Na ya mwisho, hao watu wenye uko nao ni wewe wanataka kura ya hiyo ndungati unasemaga. Imagine. Imagine sasa ati watu wakuja ati wakuvutie na haukuwa uona hesabu. Andũ a nyũmba. Niĩ nĩ mwataragwo Gachagua arĩ kũ? E deputy. Ndwagũraga cukari ũrĩa ũragũra thaa ici. Ukuwa deputy hata siku hizi ni kama nchi ni kama tangu utoke ni kama sahi ni kama Kindiki anaita Masai. Tumeenda huko Karen, nasikia State House siku hizi unaenda hii Kenya hakuna shares. Unaona jina shares ni kama inapungua. Hey, ni kama inapungua. Pungua. Eh? Raila tunafuataka sisi Raila sisi na sisi kama mimi nilikuwa supporter ya Raila. Na Raila amesema William Samoei Ruto Kubet ni direct 2032. 2032. Na ndaambia Wamasai, wewe Gachagua, wewe si kiongozi. Wewe kuja tu tukue, kuja tu tulipe tax na wewe. You don't even support to talk. Usiwahi ongea kuhusu Ruto. Kai!